Ghafla kukawa ni asubuhi, kukapambazuka. Ikawa ni jioni, pakawa ni usiku, siku ikaisha. Ikawa ni asubuhi, pakawa ni usiku, siku ikakata. Ghafla wiki, mwezi, alikadhalika mwaka na miaka. Katika maisha yangu tangu nzaliwe nimekuwa nikisikia usemi hakuna jipya chini ya jua, lakini bado nimekuwa nikishangazwa na vitu vingi sana. Binafsi na upinga usemi heti hakuna jipya chini ya jua. Dunia na ulimwengu tuliomo vina siri nyingi sana kuliko hata mipaka ya mafikirio yetu. Ukisema hakuna jipya chini ya jua, manake unaothibitisho siri zote ambazo zinaendelea katika dunia hii na ulimwengu huu. Yaani kiufupi tuseme unajua kila kitu. Unajua siri zote za dunia hadi ile miaka au yale majira ambayo miaka haijaanza kuhesabiwa. Miongoni mwa vitu vigumu duniani ni kujua kila kitu kinachoendelea katika dunia hii tangu karne zote. Mimi mwenyewe najitahidi sana, lakini bado inakuwa ni kazi kubwa kwangu. Bado ni changamoto. Katika pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii, basi siku moja nikapita katika mtandao mmoja nikakutana na makala inahusiana na kabila la Himba. Kikweli nilishangazwa na maajabu ya kabila la Himba kutokana na tamaduni zao hizo za Kiafrika. Kabila hili halitoki mbali, ni nchini Namibia. Basi nikawashwa kisaikolojia, nikaingia ndani zaidi ili kutafuta yale yaliyofichika katika kabila la Himba. Basi nimekuandalia makala moja amazing, makala iliyokusanya mengi ya ziada na iliyonishangaza kuhusu kabila la Himba. Wazungu wanasemaga excited stories. Makala inahusiana na kabila jamii ya Himba. Kwanza, Himba ni kifupi cha neno Hovaimba. Katika kabila la Himba, mgeni anapotembelea kabila hilo lazima alale na mwenyeji. Hilo ni sharti. Ni moja kati ya tamaduni za kabila la Hovaimba. Kwa mujibu wa tamaduni za kabila la Himba, wanawake huruhusiwa kuoga mara moja tu, ambao ni siku ya harusi yao, na zaidi ya hapo ni mwiko kuoga. Mgeni yeyote wa kiume anapowasili katika familia ya kabila la Hovaimba, sharti lazima atembee na mke wa mwenyeji, na kama hilo litashindikana, basi lazima alale naye chumba kimoja. Hiyo ni ishara ya ukarimu na upendo. Kabila la Himba wao wanaamini kifo kinasababishwa na uchawi. Kwa lugha yao uchawi huitwa mtiti. Wanawake kabila la Himba pia huolewa kwa ng'ombe na hasari. Tuje kwenye takwimu sasa. Kwa takwimu mwaka 2010 walikuwepo zaidi ya 50,000 kaskazini mwa jangwa la Namibia. Hawa ni jamii ya wafugaji. Ulikuwa na mimi Francis Richard, mwandishi na mzalishaji wa makala hii.